Of a children's leader. Kazi ya ambaye anaongoza mtoto ama ambacho uliitiwa ukiwa kama kiongozi wa mtoto ama ukiwa mzazi wa huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Before niendelee sana, nataka nipate wazee wawili hapa mbele ambaye anaona kama anaweza simama kwa 10 minutes. Wazee wawili tafadhali. Wamama wawili, teens wawili, youths wawili. Mngekuwa mmefika hapa mbele. Tunafanya kama watoto, msijali. Na yote itaenda vizuri na tunashukuru Mungu ni kwa ajili mnatii. Mngekuwa mmefika. Men wawili, youth wawili. Wazee. Wazee mko wengi. Aya, sasa mtu achukue baluni yake hapa na apulize na afunge. Mtu achukue baluni yake na apulize afunge. Aya, tuwaimbie wimbo moja wanapopuliza. Tafadhali chukueni haraka. I will make you fishers of men, fishers of men, fishers of men. I will make you fishers of men if you follow me. I will make you fishers of men, fishers of men, fishers of men. I will make you fishers of men if you follow. Tuendelee kupuliza na ufunge. Funge ndio unaweza irusha huko na isipotee na isitokane, isitoke.
Bwana Yesu asifiwe. Hello. Haya, tumesoma kitu, si ndio? Hiyo ndio kazi ambayo tuko nao kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza lazima utoe nguvu yako. Tutaesa hapo uko na kiex kikubwa. Praise God. Tuachana Johnson ako sawa kabisa. Sasa tumeona hiyo ndio kazi yetu walimu, na hiyo ndio kazi yetu sisi wazazi. Kwa hivyo kitu ya kwanza tumeona hiyo ni baluni, si ndio? Huyo ni mtoto, huyo ni mtoto. Hiyo baluni tunasema ni mtoto, na huyo mtoto anahitaji nguvu yako. Kitu ya kwanza. Kitu ya pili, huyo mtoto anafaa akue juu kila saa, si ameguza chini. Sasa kama tungekuwa kwa nyasi, hizo baluni karibu zote zingepasuka. Ukweli ama uongo? Juu huwa tuna believe, sijui kama ni kubelieve ama ni aje, ati zikiguza nyasi zitapasuka. Bwana Yesu asifiwe. Kupasuka ni kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Amepotea, akifika youth umuoni tena, juu wafanyikazi ni wachache. Hivyo ndio nilikuwa nataka kusema, wafanyakazi ni wachache, lakini tukiwa wengi watakuwa juu wote. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna hata mmoja atakayepotea. Mungu awabariki juu hapo mmejifunza kitu, si ndio? Sasa ukiona tu sasa juu saa zingine huwa sijaanza kuhubiri bado, naongea tu. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine unaonaga pale nje tuko walimu wawili, wengine wako ndani watoto, wengine wako nje, wengine wako darasa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama tuko wengi, kuna mwenye angekuwa anawatoa hapa akiwapeleka darasa, si ndio? Kuna mwingine angekuwa kwa gate akiwapeleka kwa darasa. Bwana Yesu asifiwe. So tusiwapoteze. Kuna mwingine anakuja kwa gate anaona hakuna mwenye anamwelcome, ataenda ama atarudi? Ataenda, atarudi home ama atakuja, labda ni mgeni kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujue hapo tuna kazi ambayo tunafanya na tuna kazi ambayo tumeitiwa as a leader, si ndio? Haya, sasa nimeanza kuhubiri. Haya, tumesema title ni Ministry of a Children's Leader, kazi ambayo tumeitiwa sisi kama viongozi wa watoto ama wazazi wa watoto. What does the Bible teach us about the ministry of a leader to children? Praise God. Sisi tumeitwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme mbona Mungu alinipea huyu mtoto, mbona Mungu amenipea boys peke yake, mbona Mungu amenipea girls peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alijua una uwezo wa hao watoto, ndio maana hakupea wawili, hakupea 10, hakupea hivyo. Bwana Yesu asifiwe. It is a calling from God. Praise God. Tutarifaa hiyo kwa Ephesians 4. Tusomewe Waefeso 4 kamũhari 11 nginya 12. Waefeso 4 mstari wa 11 hadi 12. Ephesians 4 verse 11 to 12. Tunaweza somewa. Tashukuru.
Waefeso 4 mstari 11, 12. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. God, siwezi fanya kama keyboardist wetu. Praise God. Kwa hivyo kila mtu ameitwa na kazi yake. Najua kila mtu ambaye ameitwa aje nikiwa ilo na rĩrĩa wekire atĩa wetĩkirie. Kila mtu ako na jambo ambalo alipewa katika nyumba ya Bwana. So usiseme mimi naenda tu na ngoja time niende home. Hapana, kila mtu ako na jambo ambalo alitiwa. Kwa hivyo the first thing, the first point tutasema it is a calling from God. Mimi nitafunza hivyo tu. It is a calling from God, na tunarefer kwa Ephesians 4 verse 11 to 12. Ya pili, point number 2. A leader guides and directs students to learn obedience. Praise God. A leader guides and directs students to learn obedience. Kiongozi ama mzazi huongoza ama hudirect watoto kutii Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo mimi nataka nikuwe na mzazi mmoja. Mzazi mmoja akuje hapa mbele. Mimi yangu nitafanya hivyo kama watoto ndio muelewe. Tupate tu mzazi mmoja tafadhali. A leader guides and directs students to learn obedience. Tafadhali wazazi, mngekuwa mmoja amefika ama ni point. Ni point Mama Karanja? Kuja tu tafadhali. Mtaniruhusu tu nifunze hivyo ndio tuelewe sisi wote, si ndio? Hata kama watoto wayuko, wanashika watashindwa nimefunza nini leo. Lakini sawa. Angalia hivyo na waonyeshe wanajua kusoma. Historia ni itengeneze vizuri waone wote. Haya, waonyeshe wote. Mmeona nini? Mmeona imeandikwa aje? Hii ni kitu ya tumaifunza kwingine na kuna wenye wako hapa wamejifunza, lakini tunarudia kama vile teacher alisema neno la Mungu ni jipya kila siku. Mmeona nini? Wazee hawajaona, pastor hajaona. Mmeona a map, si ndio? So a leader guides and directs students to learn obedience. Praise God. Kama ni wewe hapa sasa, hii ni map, si ndio? Nakumbuka tulikuwa shule kama ni social studies, kitu ya kwanza ilikuwa na about map, si ndio? Question 1 na 2 8. Sawa, unaulizwa aje? Side ya God iko wapi ukiwa center, si ndio? Ungesema aje Shiro? Heaven iko side gani tukiwa center? Hapa ndio center. Eh? Ulisahau direction. Wasaidieni. Iko wapi?
Northeast.
Yes. Apigeni makofi. Jipigeni makofi yani. Si ndio? Huko ndio kwa God. Na kwa shetani mnaona? Kwa shetani. Kwa shetani mnaona? Yes? Iko wapi? Yes. Sasa hivyo wewe ndiye map. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa hapo ujue ndiye map ya mtoto wako. Kama wewe huwa unaamka Sunday, unaanza shughuli zingine tofauti na kwa Mungu, tofauti na mambo ya Mungu, mtoto wako huwa anakusoma kama a map. Mbona hatukusema nini? God ako side ya chini. Si tumetumia a map. So we are the map to our kids. Praise God. Huwa wanatusoma. Wakaranja, tutahubiri na wewe leo. Sikuitishi. Simama tu hapo naye. Bwana Yesu asifiwe. Haya, hiyo ni point number 2. We are the map. We are the one who will guide our kids. Praise God. So, na tutasoma katika Deuteronomy point number 2 tunaitwa kwa Deuteronomy 4:9, 9, 4:9. Chapter 4 verse 9. Deuteronomy. Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 9. Tusomewe tafadhali.
Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 9. Lakini jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali wajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako.
Amen. Mmesikia? Usisahau na mambo ambayo uliyasoma. Uliyasoma wapi? Kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Sioni vile Biblia imekwambia umtukane mtoto wako. Sioni vile Biblia imekwambia utumie mtoto wako vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inatuambia tufanye mambo yale tuliyasoma kwa watoto wetu na wataendelea kukua. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ni namba 2. Number 3, a leader is entrusted to share the word of God. Bwana Yesu asifiwe. A leader is entrusted to share the word of God. Kiongozi ama mzazi ambaye ni Mkristo lazima afunze mtoto wake kuhusu Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mzazi unaweza tafuta penye utashikilia Bible. Unafaa kuwa hata na Bible. Wewe usiweke chini. Praise God. A leader is entrusted to share the word of God. Huyu mzazi ndiye anafaa aonyeshe mtoto ukweli wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Mtoto anakwambia, unaambia mtoto aje, tuamini Mungu atatupea fee ya shule, si ndio? Anakwambia aje, lazima utafute a verse yenye inaongea kuhusu to be patient maybe, to have faith in God, to trust in God, si ndio? Utafute Bible penye nasema hivyo. Juu huyu mtoto anajua mama yangu, baba yangu, auntie Josh anajua hii mambo yote ya Bible. Na ujue saa zingine watoto wanajua zaidi yetu. Kwa hivyo ukuwe tayari na Bible, si ndio? Na ukuwe na neno lako ndani, ukuwe na neno la Mungu ndani yako, ndio huyo mtoto anytime anahitaji kutoka kwa kujua zaidi kuhusu Mungu, utaweza kumuonyesha the truth of the Bible, si ndio? Yes. So tutarefer kutoka kwa Romans 10, Warumi 10, Warumi 10 mstari wa 14. Romans 10 verse 14. Romans 10 verse 14.
Warumi 10 mstari 14. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminieje yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mmesikia kuna wenye watoto wenye hawajui, sasa mpaka imeulizaje, wajue aje kuna Mungu, waamini aje haya maneno ambayo tunahubiri. Sisi ndio tutafanya ikue ndani yao zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile tu Proverbs 22:6 inasema aje, train your child, train your child, ama mfunze mtoto wako njia atakayoenda, na atakapokuwa mzee hataiwacha. Praise God. Sasa hiyo ndio unaweza, yani unaweza tumia hivyo as a leader so that huyo mtoto anaweza kuaminia. Praise God. Hallelujah. Point number 4. Point number 4. A leader or a parent helps to illuminate Bible's truth and apply it to children's life. A leader helps to illuminate Bible truth and apply it to students' life. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nani anaweza tudefine hiyo jina? Hiyo jina. Yaani hata labda haya ni ILLUMINAT. Tafute the meaning. Ni hivyo sasa. Angalia tumepata the meaning. Mnaona? Wazazi mnaona huko? Hiyo ndio torch. Kusema kumulikia mtoto, shika. Hii ni yako bado. Shika tu hivyo. Haya, mulika. Praise God. Haya, mzazi anafaa kumulikia mtoto ukweli wa Biblia na kuifanyisha kazi kwake. Praise God. Sio kumwambia tu enda usome Biblia tu. Praise God. Unafaa usome, umwambie ukweli. Yaani kumulika ni vile, yani anaona kabisa ni ukweli. Praise God. Anaona kabisa Yesu alikufa msalabani juu yako, ndio maana amesamehewa dhambi, si ndio? Anaona kabisa kulikuwa siku moja Yesu aliteswa ama Yesu alikuwa tempted in the desert na mwisho mwisho akaweza kushinda. Praise God. So sasa huyo mtoto time yenye atakuwa akikuwa kwa shida atajua mom aliniambia mimi Bible inanimulikia. Ninaposema hili neno, ninapoita jina la Yesu, najua ya kwamba itafanyika. Praise God. Kama vile yule mtu aliyekuwa amegonjeka, ameishi pale kwa njia tu. Vile tu alisema Yesu, Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Praise God. Alimhurumia. Alimhurumia. Kwa hivyo onyesha mtoto wakati uko na shida, muonyeshe the truth na mumulikie, muambie this is the fact, si ndio? Yes, Nehemiah 8:8. Nehemiah 8:8. Kwa hiyo point number 4. Tunaongozwa na Nehemiah chapter 8 verse 8.
Nehemia 8 mstari wake wa 8.
Mstari wa 8.
Nao wakasoma katika kitabu, katika Torati ya Mungu kwa sauti ya kusikilika, wakaeleza maana yake, hata wakayafahamu yaliyosomwa.
Amen. Tunaona hao watu walikuwa wanafanya kazi, yaani wanafanya mambo ambayo Mungu anapenda, si ndio? Wanafanya mpaka watu wenye wanapita pale wanajua ukweli, wale wanamtumikia Mungu. Hata Mungu akikuangalia tu ukipita, ama mtu akikuangalia vile unapita, anajua huyo Mungu amemshughulikia, anajua huyo ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So ifanyishe kazi kwa maisha yako na ya mtoto. Aya, point number 5. A leader serves like a Christ. A leader serves like a Christ. Praise God. Unafaa kutumikia huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kusoma tu. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo tumeyasoma tena na tena, lakini tunarudia. This is a towel for today. Hiyo ndio towel yetu ya leo, si ndio? Mara mingi ukienda kwa hoteli serving, si ndio? Mtu akikuserve mara mingi huwa ako na towel hizo hoteli kubwa kubwa, si ndio? Unakuta mwenye ako na towel hapo na ako ready kukuserve. Bwana Yesu asifiwe. So a leader serves like a Christ. Kwa hivyo wewe huwezi kuwa unaamka saa 2 unaoga mbio mbio unakuja church, alafu uambie mtoto yeye akuje saa 1. Praise God. Ama ukuje saa 2 alafu uambie mtoto akuje saa 3. Praise God. Mnafaa umuonyeshe kuserve God. Muonyeshe anafaa, kama anaweza kuosha church ataweza osha. Praise God. Kama anaweza kutengeneza vitambaa anaweza tengeneza. So a leader serves like a Christ. So wewe kama mzazi, kama hauserve kama Christ, hata mtoto wako hata serve. Atasema mama huwa anakuja saa 5, hata mimi nitaenda saa ngapi? Saa 5. Nikikuja pale niulize mtoto, mbona umechelewa? Anasema mama hata yeye amekuja saa hii, tumekujanisha na mama. Hiyo ni vizuri kweli? Kwa hivyo kama tulisema tunakuja saa 3, sisi wote tukuje hapa. Yesu Kristo aliserve completely. Yaani aliserve na moyo wake wote. Anatoka hapa Yerusalemu anaenda Judea miguu. Praise God. Anahubiri na anarudi miguu. Hatukuona mara nyingi tulimuona akitembea miguu. Praise God. Hakusema saa hii sasa kuna mvua mingi, hakusema leo kuna joto mingi, na aliserve God. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako kama tuko pamoja. Amesema aje? Kwa sawa ama ako point 3? Kuna mwenye ako point 3 bado? Eh? Au tuko point 5 sisi wote. Kwa hivyo wewe mzazi, serve like a Christ so that huyo mtoto wako akuige. Praise God. Sioni vile wewe utaenda tu ulale, uambie watoto endeni mkalale. Hamjaomba kitu ya kwanza. Alafu uambie watoto, he, ombeni. Na wewe hata hujaiomba hata siku moja mkilala. Wanaona tu umewambia endeni mkalale, kesho ni shule. Sasa ukimwambia aombe ataomba aje? Praise God. Kama unaomba ukiamka, wacha watoto wako wasikie unaomba. Hata kama hatasikia, mkikula ajue kuna kuomba, kuna kushukuru Mungu. Praise God. So to serve kama Christ. Hallelujah. Kama Samuel wa Biblia, si ndio? Mama yake mwenyewe alimpeleka kwa church, akamdedicate pale na akamuonyesha hizo njia. Praise God. Akamwambia hapa ndio utakuwa ukikaa, hapa ndio utakuwa ukikula na utakuwa ukiserve pamoja na Eli. Praise God. Mimi nashukuru sana juu wakati Samuel alipelekwa huko hata hakuwa na shida. Praise God. Hakuwa na ile homesickness. Praise God. Mara mingi watoto wengine kwa mfano wakipelekwa boarding, si huwa wanasema hey mom nikujie. Mara nyingine wazazi wanapigwa simu, mtoto wako amegonjeka, si ndio? Lakini Samuel hakugonjeka. So hata wewe mtoto wako ukimpeleka church, mwambie huku ni church. Unafaa kuserve hivi. Unafaa kuserve hivyo. Praise God. Mpe mpaka towel. Sasa yeye anaendelea. Na hakuwa asaidiwe. Hakuwa asaidiwe. Sawa sawa.
Hakuwa asaidiwe. Praise God. Muonyeshe kuserve kama Samuel. Imagine Samuel mpaka Mungu anasema sasa mimi nitatumia Samuel badala ya Eli. Praise God. Juu mama yake alimpeleka church. Imagine mpaka Eli, Samuel. Yaani Samuel anaitwa na Mungu mara ya kwanza. Mungu hachoki 3 times. Juu anataka kutumia nani? Kutumia Samuel. Na nashukuru Mungu juu Samuel alikubali, akajua ni Mungu, alisaidiwa na Eli, akajua ni Mungu anamuita na akatumikia Mungu akiwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe. So usiseme ati mtoto wangu ni mdogo, kuenda mapema church, sasa kuambiwa aende akaseme Bible study, aende akuwe programa ni mdogo. Hapana. Mungu alitumia Samuel akiwa mdogo. Kwa hivyo mtoto wako muonyeshe kuserve like a Christ. Mark 10:16. Mark 10:16. Mark 10:16. Ya hiyo point 5, point namba 5 ya. Somea.
Marko 10 mstari wake 16. Marko 10 mstari 16. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia.
Amen. Huyo ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa anaenda na wanafunzi wake, ndio? Anawasaa mpaka wakati mwingine anawaosha miguu. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine unasemanga sasa mimi nitoke Nyeki ama nitoke Modo ama nitoke kwa Ndongo nipeleke mtoto mpaka church. Hapana, leo kama siendi hata yeye haendi. Praise God. Lakini Yesu hakuangalia klasi yake, hakusema sasa wanaosha miguu aje badala wanioshe. Praise God. Yeye aliserve, akaserve ya kwamba anawaosha na anafurahia pamoja na wao. Praise God. So usiseme sasa hiyo kazi hapana, mimi siendanishi na watoto, sigojei watoto, lakini fanya kama Yesu Kristo na Mungu atakubariki. Point number 6. Tunafikisha point number 6 kwa ajili ya masaa. A leader imparts vision and hope for a child's future in Christ. A leader imparts vision and hope for a student's future in Christ. Kiongozi ama mzazi huweka, yani to impact, kuweka ile kitu kuona mbali, praise God, na ile tumaini kwa mtoto kwa sababu ya maisha yake ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaendelea kusoma. Hii ndio binoculars yetu ya leo. Praise God. Hii ndio durumeni. Tunahitaji kwa Kiswahili. Niye ndio unashika. Aya, weka kwa macho uone uko mbele. A leader imparts vision and hope for a student's future in Christ. Praise God. Si tunajua kazi ya binoculars? Inaleta vitu karibu, si ndio? Ni kama ina na kuna zoom. Sina zoom. Kama nataka kuona our mom pale kona, nikizoom sintaona vizuri ana smile ama anakula. Sasa hivyo, mzoomie mambo ya Mungu, ilete karibu zaidi. Praise God. Aone this is the fact. Mwambie hivi ndivyo inakuanga, si ndio? Mwambie hata umpe story ya life yako ukuwa maybe ulikuwa a Leviticus. Unajua Leviticus ni nini? Wazee. Siku hizi wanasema mlevi ndiye anaitwa hivyo. Sawa? Siku yenye ulikuwa mlevi na sasa hivi vile Mungu amekuokoa. Hata maybe umpe picha, si ndio? Akompare hii ni wakati nilikuwa mlevi, si ndio? Na hii ni wakati nimeokolewa. Ataona a difference, si ndio? Ukweli kwa uongo baba Kamau. Sasa hivi nikileta picha ya mwenye hajaokoka na tena akae after 10 years aokoke, kutakuwa na tofauti. Praise God. Na tofauti sio ile mbaya. Maybe alikuwa anavaa longi mbele nyuma, si ndio? Sasa hiyo umekuwa sober hivyo unaweza vaa longi mbele nyuma. Unaweza enda kufanya ile kitu kwa barabara. Lakini mlevi atafanya hivyo. Praise God. So mletee zile vitu zikuwe karibu. Aone the fact. Aone vile Mungu huwa anafanya mambo sasa hivi, si ati kesho. Sio ati kesho. Praise God. Saa hii Mwambie kesho ni shule, si ndio? Sina pesa, but by jioni mambo itakuwa sawa. Hata kama wewe uko ndani yako unasema hakuna pesa, lakini atakuwa akijua aje Mungu can do anything, si ndio? Na mambo ikuwe sawa. So a leader impact, uweke hiyo kitu ndani yake mpaka aone for sure, for sure kesho naenda nilipiwe fee, ninunue kenye sina na niingie darasa. Praise God. So tumia hiyo ndurumeni tutaita hivyo, aone mambo na umpe hope, umpe hope ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Asione sasa kwa mfano maybe mtoto wako unamuona katikati ya wengine, unaona sasa huyu mtoto mbona hakai kama wengine, maybe height, maybe upana, si ndio? Lakini hata yeye mwenyewe huwa anakuuliza mama, mbona hivi, mbona hivi, si ndio? Mwambie hata utafute kitu, mwambie miaka yako itafika ya kufanya nini, ya kukua hivyo. Praise God. Praise God. Mwingine anakuja anakuambia sasa mama, mimi nashindaga tu, si kuna vile siku hizi wanawekewa performances zao, sasa yako pale chini below expectations, si ndio? Pale chini sasa hata akuonyesha wewe ndio unaangaliaga juu, ana ile hope kabisa. Lakini mwambie aje, hata wewe, hata labda uko na mitihani za kitambo, unamwambia si unaona hata mimi hapa nilikuwa nimepata 0 out of 10, hapa nikakuja nikapata 1 out of 10, hapa nikakuja nikapata 10 ama 9 out of 10. Muonyeshe kuna siku yenye ulipata 0 out of 10, si ndio? Na sasa umepata 8 out of 10. Umuonyeshe kitu yenye iko hivi. Unajua watoto wanataka kuona kitu yenye wanao ni ukweli. Sawa sawa. Ama umwambie rafiki yako, ama umwambie mfano mzuri yenye atakuwa ikikaa kwa mind yake. Praise God. Praise God. Jeremiah 29:11. Hiyo sisi wote tunajua. Jeremiah 29:11. Si tunaweza isema? Haya, tuiseme kwa Kiswahili. Asema kwa lugha yako mwenzako akikusikiza. Jeremiah 29:11. Asemi ani wana partner. Jeremiah 29:11 inasema aje? Mungu anatuwazia mawazo mema na sio ya ubaya, ni ya uzuri, si ndio? Mpe hope na hiyo. Praise God. Kuna eneo la shida tunasema nini? Jeremiah 49 wa Mũmbi kamũhari 11 karauga atĩa? Ngai nĩaratwĩciria meciria mega ma thayũ na ti ma ũũru. Mwathani agocwo. Huyo mtoto hata ukimwambia hivyo, saa zile tu anasikia kichwa inamuuma sana, mwambie Mungu anakuanzia mawazo mema, si ndio? Huyo mtoto hata utaona ameamuka, unamkuta kona ile ingine huko kijiji kwenu. Praise God. Hata unamuuliza kwani ulipona mama, ulishapona? Si uniambia Mungu ananiwazia mawazo mema, ananiwazia kupona wala sio kuisha. Praise God. Praise God. Haya, tumemaliza kwa neno la siku ya leo, lakini kabla tumalize, sasa sisi ndio tumepewa hizi kazi zote, si ndio? Tumepewa kazi, tukirudia kwanza ya kwanza, hii kazi yote it's a calling from God. Wewe ndio uliitwa, wewe ndio ukiona mtoto anaenda njia yenye sio mzuri, hata kama sio wako, hata kama sio wenu, tafuta vile utamcorrect. Praise God. Kitu ya pili, wewe ndio unafaa kumdirect na kumguide ajue kumtii Mungu. Praise God. Kitu ya tatu, wewe ndio unafaa kumsaidia atumaini, yani aamini mambo ya Bible kabisa, si ndio? Amini kuna Mungu katika Biblia na kuna Mungu ambaye alituumba, akaumba mbingu na nchi na akatuumba sisi wote. Na kitu kingine, msaidie kumulika mambo ama uapply hizo mambo zenye huwa unasema Mungu anatenda, wacha ionekane kwako. Praise God. Msaidie kujua kuserve God, hata kama ni mdogo, hata kama ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya tatu ya mwisho yani ni kwamba msaidie kuleta haya yale mambo ambayo huwa tunaona magumu sana, aiona ikiwa karibu ikitendeka kwa wema. Praise God. Tukifikiria haya mambo yote kuhusu kumuongoza mtoto inakuwa ngumu. Ngumu ama sio ngumu? Si mnaona mpaka amesaidiwa. Amesaidiwa ama hajasaidiwa? Amesaidiwa kwa nini?
Vile tumempea hizo vitu abebe, unaona he, si ni dakika moja tu nitaweza, lakini the more inaenda masaa mingi inaendelea kuwa mzito, lakini the same weight, si ndio? Na mbona imekuwa mzito mpaka akasaidiwa? Ni time, si ndio? Kitu ya kwanza ni time. Kitu ya pili, unaona ako na Bible, ako na amam, ako na towel, ako na tochi, ako na durumeni. Praise God. Hizo zote ni yeye anafaa atumie. Huyo mtoto akimuona anajua mimi vile niko na shida mingi, wacha nikute mama yangu. Mama yangu nikimwambia hii huwa ananisikia. Praise God. Mama yangu nikimwambia sina hii huwa ananisaidia, huwa ananisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa ajili ya hiyo yote, kama ni wewe Mama Uni, Mama Aris, kama ni wewe sasa ungefanya aje? Uambiwe sasa utakuwa ukienda na hizi zote. Utakuwa sasa ukienda nazo kila siku, utazifanyia aje? Utazibeba tu hivyo. Sasa enda home. Uende nazo hivyo mpaka kwenu, ukienda ukikaa chini uko nazo. Praise God. Unajua mimi huyu mtoto ni mimi anatumainia kwa kila kazi. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea vizuri? Yes, tunaendelea vizuri. Hii ni bag. Sasa tunataka uziweke kwa hii bag. Ziweke kwa hiyo bag zote zikae vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaendelea vizuri? Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametuokoa huyu Yesu, ndiyo maana mimi Ndiyo maana mimi nampa sifa, ndiyo maana mimi Oh, ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi Ndiyo maana mimi Ndiyo maana mimi Oh Bwana, ah Bwana, oh Yesu, Bwana.
Nampa sifa. Nampa sifa. Nampa sifa. Nampa sifa. Nampa sifa.
Weka kwa mgongo. Sasa tunataka abebe, si ndio? Kwa mikono yote miwili. Sasa tunaenda Mount Kenya, utabeba kwa mkono mmoja. Tukihike, lazima uweke kwa mikono miwili, si ndio? Tunaendelea kusoma kitu. Hata it is easy, si ndio? Ni easy ama sio easy? Hata akiambiwa nimpee tena hiyo kitu abebe, si ataweza kuinua? Juu mikono yake iko free. Praise God. Haya, nayo bag ina represent Holy Spirit. Are we together? A bag represents Holy Spirit. Hapo kwa notebook yako chora a bag na useme a bag represent Holy Spirit. Hallelujah. Kama umeona kitu, umejifunza kitu. Wazazi, WWK, umejifunza kitu? Yes. Kwa hii kazi sio rahisi. Uko na boy hapo, hata sasa hujui kwenye yako. Si ndio? Agaa ulimwacha amekatalia bedi. Praise God. Lakini ukiwa na a Holy Spirit, everything will be possible and easy. Hallelujah. Yes. Hiyo mambo ni mingi. Ukiona mtoto mwingine hata kumuongelesha ni shida, lakini ambia Holy Spirit, come and reign. Come and take control. Praise God. Kwa maisha ya mtoto wako, kwa maisha ya mtoto hao umeaminiwa, hata kama sio wako, ambao umeaminiwa, ujue wewe ndio uko na unafaa kuwaongoza. Ukisaidiwa na nani? A Holy Spirit. It is not easy. Si ndio? Yes. Tukianza kuanza kuwauliza maoni saa hii, utaona tutashinda hapa, kwa sababu mwingine anashindwa. Sasa huyo nitaenda kumweka makofi ama nitamfungia kwa nyumba. Praise God. But with the help of the Holy Spirit, everything will be okay. Praise God.
Sana. Lakini kwa leo najua tumejifunza kitu. Hata kama mimi ni mchanga, niko watoto wadogo bado sijafikia penye nasikianga mkisema, najua one day God atanisaidia. Praise God. Atanisaidia kupitia Roho wake Mtakatifu kusaidia wale watoto. Praise God. Siwezi taka hata mmoja apotee. Wale ambao tunafunza kwa darasa, siwezi taka hata mmoja apotee. Praise God. Naweza tamani sana nikisaidiwa na Roho Mtakatifu wote waurithi ufalme wa mbinguni. Amen. So, thank you our parents. Thank you. Sasa umeona hapo kitu ingine nikimalizia, tusikuwe wa kurushania watoto. Praise God. Tunasema leo tunakuja church, mwingine anasema hapana usiende. Ujue huyo mtoto anakuangalia vile unamweka, si ndio? Tupate 3 men here and 3 women here. Watoto wa wazazi akina mama watatu hapa. Lazima leo tuonyeshe na wazee hapo watatu. Na kila mtu akuje na apen. Hata kama tumeifanya tena tutafanya tena. Apen hapo watatu hapa mngekuwa mmesimama, msingojee wenye wako nyuma. Kuja na apeni yako. Apeni. Hapo mbele mni mko hapo. Aya, teens, kujeni watatu, Okabi, Mwangi na Elliot, kujeni na bairo zenu hapo. Wazee, mbona mmechoka? Apen, kila mtu ako na apen. Tafuta partner. Tafuta partner huko, tafuta partner huko. Hakikisha uko na partner. Aya. Kwa nini mnapita? Aya, sasa mmoja aende huko mwisho partner yako, mwingine mwisho hii. Boys, kujeni hii side. Aya, wazazi, endeni ile side. Tumeona hao ndio wazazi wetu, hata hao ndio wazazi. Umeona? Aya, kujeni karibu sasa. Karibianeni, kila mtu na partner wake akaribie. Mwangaliane face to face. Aya, sasa nataka uende ukimrushia hiyo bairo, akikurushia yako ukimrushia yake hivyo. Kienda mkirudi nyuma, mkirudi nyuma. Mkirudi nyuma, mkirudi nyuma, mkirudi nyuma, hakikisha amekurushia na usimdunge. Upime penye utamdunga. Au ukirudi nyuma usimkaribie Mwangi. Mwangi rudi nyuma. Tumeona? Aya, rudi nyuma kabisa. Chunga mtoto wenu. Tunaona? Tuendelee kurushiana mpaka mtu afike penye anaona hawezi enda tena. Aya. Aya. Hii teens. Aya, omba mzazi mmoja hapo simu kila mmoja. Na nyinyi mkuje na simu zenu. Wazazi mkuje na simu zenu. Omba mzazi simu. Anamkaribia vile mko mmekaribiana. Tunataka mpige simu kwa God. Karibieni hapa, hapa. Kujeni hapa. Karibianeni vile Mama Kevin hapo. Vile mmefanya hizo bairo, fanyeni hivyo. Vile mmefanya hizo bairo, rushianeni hivyo. Tumrushiane tuendelee na game. Kurushiana. Aya, tuketi. Tuketi, God bless you. Si umeona? Yes. Hiyo simu ni mtoto. Hiyo simu ni mtoto. Mtoto sio kurushiana kama apeni. Sasa unasema apeni ikivunjika, si ni 10 bob. Nitaenda pale supani ninunue na niende home. Si ndio? What about a phone? Hata ukienda lipa mdogo mdogo sitakaa sana. So hivyo ndio mtoto wako. Msione mtoto kama ni kitu ya kurushiana hivyo. Mimi nasema tunakuja hapa. Ama cha anasema tunafaa kuwa church watatu. Na wewe unamwambia usiende kwanza. Praise God. Atajuaje ndio kunaenda? Praise God. So tuchukue huyo mtoto kama hiyo simu. Vile unaona simu yako imeanguka chini unashika kichwa. Chukua mtoto wako hivyo, si ndio? Ukiona mtoto wako amekosea hapo, unashindwa sasa nitafanya aje? Praise God. So tuchukue huyo mtoto kama hiyo simu. Vile huwezi rusha mpaka mwingine ananiambia, he, yangu hapana. Praise God. Na je, mtoto wako? Wewe unasikia tu ameenda bash, unamwambia sawa enda, ni wewe unajijua. Praise God.
Hakikisha mtoto wako ako safe. Wewe ndiye uko na control ya mtoto wako. Vile una handle hiyo simu yako, hata ukiona mtoto ameangusha unampiga kofi kwanza. Fanya hivyo tu, mwenye anacheza na mtoto wako mchukulie hatua inayofaa, si ndio? Praise God. Hivyo ndio sasa kuanzia leo najua kuna kitu umesoma. Si kuna kitu umesoma? Yes. Mimi kwanza sitaki hiyo mambo ya sasa unasema hiyo mtoto ni mkubwa, wacha akienda akuje sasa anataka ni sawa. Hapana, huyo mtoto ako chini yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Teacher Margaret na nimeokoka. Yesu ni Bwana na nimemalizia hapo. Mbarikiwe na Bwana. Kenye nitawatuma, niko na homework, mimi huwa napeana homework, si ndio? Mwende mwambie Roho Yesu ama Mungu atupe Roho Mtakatifu ambaye atatusaidia kuongoza hawa watoto, si ndio? Yaani tukue ikuwe easy kwetu na ujue vile utaweza kuhandle huyo mtoto na Mungu atatubariki. Amen. Nita welcome Teacher Esther. Welcome, teacher.
Bwana asifiwe. Si mnaona vile tunafanyaga kwa darasa? Although sasa mimi sifanyagi hiyo, mimi niko kwa teens. Sasa hapo inakuwa serious. Kwa teens sasa mambo kama hiyo inaweza wachosha. Kwa hivyo tunashukuru teachers kwa sababu ya neno la Mungu, na ninatumai ya kwamba kwa sababu wamefanya na science itakusaidia hata future yako. Bwana asifiwe. Tuwe wazuri, tuwe watiifu kwa Mungu, kwa sababu unapokuwa mkatili kwa Mungu, usifikirie mtoto wako atakuwa sawa. Wakorwo wĩ mũremi rĩ, ndũka expect atĩ mwana waku nĩegũkorwo.